Habari za leo ndugu na jamaa na marafiki. Leo nimewaletea somo zuri. Sasa kama wewe ni mgeni, endelea kusubscribe ili uzidi kupata huduma zetu na uweze kupata dawa mbalimbali kupitia YouTube. Pia endelea kushare na wenzako ili waweze kunufaika na faida ambayo inatolewa na dokta wenu ambaye ni Dr. Sharifu Sharifu. Naam, leo mbele yetu kama unavyoona kuna mti nimewaletea. Mti huu unaitwa mnanaa. Mnanaa ipo aina mbili, kuna huu alafu kuna mwingine. Basi huu ndio nitawapa faida yake kama unavyoangalia. Huu mti kama wewe ni mwanamke labda unatoa harufu mbaya ukeni, maji maji kwa wingi, muwasho sehemu za siri, basi chukua matawi yake ya mnanaa vizuri, weka twanga au weka kwenye, ukishatwanga vizuri basi utaweka kwenye chombo kisafi ambacho ni sufuria, basi yachemke kidogo. Basi akishachemka yale maji utakuwa unachukua kidogo unasafishia lile eneo lako vizuri. Unasafisha kama unavyokuwa unajisafisha na haya maji vizuri, unasafisha ile eneo litakuwa safi na ile harufu itakata mara moja. Pia kama ulikuwa na miwasho miwasho inakusumbua, basi itakuwa tatizo lako limemalizika kupitia mnanaa. Mnanaa huu pia unaweza ukautumia mbegu zake. Kama unavyoangalia mbegu zake ndio hizo hapo. Unaweza ukachukua mbegu yake hii kama unavyoiona. Kama wewe unahisi kuna mtu ambaye ni mchawi, hizi ndevu ukiitengeneza vizuri ukampatia mtu akanywa, huwa inalewesha. Hii inaweza ikamlewesha mtu. Pia kichaa unaweza ukatumia mti huu kumtibu, ukawa unamuogeshea, pia na kunywa. Ni dawa nzuri na ina mambo mengi na ina matumizi mazuri, lakini leo nimeona niwape faida chache ambayo itaweza kukusaidia ya kupitia mnanaa huu. Pia kama unasumbuliwa mwili kuwashawasha, basi uchemshe mnanaa, endelea kujivusha, basi muwasho utaisha katika mwili wako na hali yako itakaa vizuri. Kama hedhi inakuwa inakusumbua, inakuwa ieleweki eleweki na katika mara kwa mara, basi tumia mnanaa kuchemsha. Unachemsha unakunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni, basi hali yako itakaa sawa, na hali yako itaanza kufunguka vizuri. Basi kama utakuwa na tatizo lingine, basi inshallah unaweza ukatuwasiliana katika namba zangu za simu ambayo kama ni WhatsApp unaandika na alama ya kujumlisha 255745382890. Pia unaweza ukanipigia simu ambao mko mikoani Tanzania, sehemu mbalimbali kokote mliko, unaweza ukanipigia namba zangu za simu ambao ni 0745382890. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia endelea kufuatilia masomo haya, endelea kushare na wenzako wapate faida hii. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.